Sawa, na kuchukua hapo ulipokaa na kurudisha mpaka mwaka 1889. Kutana na mfalume aliyeitwa Meneliki wa pili ambaye pia alitawala Ethiopia tangu mwaka 1889 mpaka mwaka 1913. Na huyu hapo mfalme ni moja kati ya wafalme ambao pia mimi naweza nikasema walikuwa blessed kwa kufikiria beyond kabisa au kufikiria nje ya box, kwa sababu yeye mawazo yake yalikuwa yanampeleka tofauti na sisi ambavyo tunafikiria. Always tunaitumia Biblia as if ni kama chombo fulani hivi au ni kitabu kwa ajili ya kupata vitu ambavyo vinatuongoza kwenye maisha yetu, lakini pia kutukumbusha maneno ya Mwenyezi Mungu, nini Mwenyezi Mungu anatuongoza, nini Mwenyezi Mungu anatumia kwa ajili ya kutuelekeza namna gani ya kuishi hapa duniani tukimtegemea yeye. Lakini kwa upande wa huyu mfalme Meneliki wa pili kutoka Ethiopia, aliitumia Biblia kivingine kabisa. Aliitumiaje? Basi ungana na mimi hapa ndani ya Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, always wananiita Moni himself, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update zote. So let's go on. Huyu mfalme Meneliki wa pili aliyetawala Ethiopia mwaka 1800, yani kuanzia mwaka 1889 hadi mwaka 1913, yeye aliamini kuwa Biblia ina nguvu na uwezo wa kipekee kabisa. Na ndivyo hivyo typically inavyojulikana na inavyoeleweka kabisa kwamba Biblia ina nguvu na uwezo wake wa kipekee wa kuponya, lakini pia wa kutibu aina yoyote, aidha mawazo, aidha mambo ya kidunia, ya kiulimwengu. So unaweza kupita kwenye maneno ya Biblia, mwisho wa siku ukagain kitu na ukaweza kujifunza. So kwa upande wa huyu mfalume Meneliki wa pili, yeye alikuwa anakula karatasi za Biblia pale alipojihisi kuwa ni mgonjwa. Yeye akijisikia anaumwa homa, akajisikia anaumwa mafua na nini, anachukua karatasi mbili za kwenye Biblia anatafuna. Akishatafuna basi nahisi imani yake ndio ilikuwa inamponya, kwa sababu alikuwa anapona then anakaa vizuri. So huyu mfalme alifariki baada ya kutafuna karatasi zote za kitabu cha wafalme katika Biblia. Imagine, yani karatasi zote za kwenye Biblia nzima yeye alikuwa anatafuna. That's why alifariki. Na ni kipindi hicho yeye mawazo yake ndivyo yalivyokuwa yanamtuma kwamba atakapotafuna basi karatasi za Biblia alikuwa anapona. Na nadhani alikuwa anapona, that's why alikuwa anaitumia au alikuwa anatumia kutafuna hizo karatasi za kwenye Biblia. What's your comment? Let me see your comment in the comment section. Hii ni Kiswahili TV. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Wananiita Simon. Always ukiona unapata tabu niite Morning himself, yule Mr. Code 133 on IG napatikana kama Morning himself underscore TZ. Big shout to everybody ambao anaitazama Kiswahili TV.